Habari, karibu katika chaneli yetu ya Shabani Tech Swahili. Katika somo la leo napenda kuongelea kuhusu kuremove virus kwenye PC yako, lakini pia software gani ambazo unaweza ukatumia kuzuia virus kwenye PC yako. Unaona, kwa kuna vitu viwili tunaongelea. Kwa ambaye tayari PC yake isha be infected au kompyuta yake isha be infected na virus, sasa namna gani unaweza ukaremove virus zote kwenye kompyuta. Lakini pia naenda kukuonyesha software ambazo unaweza ukatumia kama kuzuia hizo virus ambazo ni antivirus software. Basi bila kupoteza muda, cha kufanya kama unatumia Google Chrome ya whatever, unachofanya nenda kwenye Google Chrome, haya andika Avast antivirus, andika hapa neno Avast antivirus downloads. Baada hapo click enter. Unaona cha kufanya itakuleta hapa kwenye hii Avast free antivirus 2024, anakuambia free easy downloads. Okay, una click hapo. Kisha click hapo, unaenda kwenye hii sehemu iliyoandikwa free downloads, una click hapo, itakuandika almost done, complete installation by clicking or download file and following the instruction. Unaona kwa faili hii hapa, unaenda huku upande wa kulia huku, ule Avast free antivirus setup, una show in folder. Unaona basi ikisha download maana yake itakuja kwenye sehemu ya downloads. Unaona ambayo ni hapa tayari isha downloads. Maana yake baada ya hapo cha kufanya double click kwenye nini? Double click kwenye hii antivirus setup. Double click itakwambia run. Unaona uta run, utaisubiria sasa wakati wewe unafanya nini? Wakati wewe unataka kuinstall kwenye PC yako. Kwa utaisubiria itakuwa ina run kama hivyo. Utaisubiria. Utaisubiria. Sasa huwa inachukua muda sana, kuna muda inachukua almost several minutes. Unaona, kwa sababu pia jitahidi unapo install hii antivirus uwe online. Kwa mara ya kwanza lazima uwe online unapo install. Unaona, ni nzuri ukiwa online ndo ina kwa unaona itakuleta interface kama hii. Unachofanya click sehemu ya install, baada sio customizing, click hii install, uta click kama hivyo, itaanza ku install hapa chini. Unaona, sasa utasubiria mpaka itafika hadi 100. Ikishafika hadi 100 itakuja ku open. Unaona, ukishafikisha hadi 100 itakuja ku open. Sasa kwa sababu mimi tayari ninayo kwenye PC yangu hii antivirus ambayo ni Avast ya mimi nita stop hapa, nita stop ku install. Wewe kama huna inabidi uinstall, itafika mpaka kwenye 100, then baada ya hapo sasa mimi na stop, naenda kwenye task manager, naenda kuistop hii installation. Unaona, nitaend task. Baada hapo, baada sasa wewe ile antivirus yako kukamilika ku download, nimekwambia kwamba kwa sababu mimi tayari nayo, na maana sitahitaji mpaka imalizikie kule kwenye 100, maana yake utaisubiria hapa kwenye 100. Sasa ikishamalizikia kule kwenye 100, maana yake itabidi by default yenyewe itatokea pale interface yake pale kwenye screen yako, kwenye PC yako itatokea pale interface yako utaona, lakini usipoiona basi utakuja hapa chini, labda siku nyingine pia utataka kui search, unaweza kaja hapa chini Avast, tunaandika tu Avast, unaona Avast itakuja kwako, uta click hapo, itakuja itarudi namna hiyo, unaona. Kwa sasa inakwambia your computer, this computer is protected.
Kwenye sehemu ya kula unaweza ukaklik smart scan, maana yake hapo unataka urani uangalie kama je, kuna baadhi ya malware au virus ambazo zipo kwenye PC yako. Unaona? Kwa mfano kama mimi hapa imeniambia kwamba malware or other threat could be running in your PC memory, tayari inaonyesha kwamba kumbe kuna baadhi ya malware ambazo zipo kwenye PC yangu, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaresolve hapa all, ukaklik resolve all, ikaanza kuresolve zile nini, zile problem. Unaona inakwambia all clear, maana yake tayari isha resolve zile nini, zile malware. Unaona ni nzuri sana hii, ni free, haina shida. Unaona? Lakini pia kuna kupiga next hapa kama unataka kuendelea kufanya scan ya malware zingine ambazo labda zimejificha somewhere kwenye mafaili yako. Unaona inakwambia no malware found, maana yake good for you. Unapiga tena next, inaenda tena kwenye advanced issues hapa. Unaona? Na yenyewe pia vile vile inafanya nini? Inazidi kuscan. Unaona? Yeah, inakwambia 9 advanced issues found. Unaona? Sasa manake kitu kingine ambacho nataka nikwambie kitu kizuri ni kwamba ina solve matatizo ya hizo virus, lakini ukifika kwenye advanced issues ambayo ni more critical kwenye hii application itakubidi upay, I mean ununue. Unaona? Lakini sasa ni kwamba kwa kutumia free hii software inafanya kazi kubwa sana, haihitaji wewe kwenda kulipia. Ndio maana nikwambia hii ni nzuri sana. Anayetumia free na anayetumia premium wanatofautiana kidogo sana, kwa sababu nimetumia muda mrefu. Kwa hiyo kwa hapa nikisema ni resolve all, itaenda kwenye advanced issues, na ikishaenda kwenye advanced issues maana yake itahitaji ni pay, lakini unaweza ukaskip for now. Unaona, haina haja kwa sababu hizi zingine unaweza ukaja tu nikakuonyesha ile njia nyingine ambayo una remove all virus on your system. Unaona, kwa hiyo uta skip for now, uta skip, itakwambia fix your advanced issues with the free 60 day premium security, utaambia finish scan. Unaona, baada ya hapo uta close smart scan, you are not imagining it, your PC get slower, uta ignore. Unaona imerudisha kule. Kwa hiyo unaona ni kitu nzuri sana hiyo. Kwa hiyo kwa 90% inafanya kazi vizuri sana kuzuia virus moja pamoja na hizo scan. Sasa nadhani umeshanielewa. Hapo nadhani umeshanielewa. Kama kuna swali utauliza kwenye comments, nitakuelekeza vizuri. Sasa software nyingine ambayo nataka nikueleze inaitwa, unaenda kwenye Google Chrome kama kawaida, inaandikwa AVG. Unaona AVG, utaandika AVG antivirus downloads, unaona, na hii hapo utakuja hapo utaklik sehemu ya AVG free downloads, unaona, na yenyewe utadownload hapa free downloads, unaona, utaklik free downloads, itakwambia you are almost done. Ni the same kama ile Avast antivirus, unaona. Sasa unaona mimi kwa sababu ni antivirus, unaona inavyoniambia mimi kwa sababu tayari na antivirus, unaona inavyoniambia unverified downloads blocked. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Avast antivirus tayari nishabi enable, maana yake file na files ambazo inahisi yenyewe kwake ni kama virus inaziblock. Sasa wewe unatakiwa na click tu hicho kimshale then na download unverified files. Unaona? Baada ya hapo utaikuta kama hapo, uta click, uta open, itakuwa hii hapo. Sasa hii na yenyewe vile vile uta double click, uta run tena. Unaona? Kisha run hapa uta install kama kawaida nilivyokuelekeza. Sasa kitu ambacho nataka nikusihi au ni kama warning kwako ni kwamba hautakiwi kwenye PC kuinstall more than one antivirus software. Hutakiwi. Kwa sababu gani? Ya kuna namna moja ama nyingine, antivirus moja inaweza ikaizuia antivirus nyingine kufanya kazi. Kwa mfano kama mimi nikiinstall hii AVG antivirus inaweza ikaizuia baadhi ya function za Avast. Unaona? Kwa sasa wewe ni choice yako kwamba either utumie AVG au utumie Avast antivirus, ni wewe. Unaona?
Ya, nadhani hapo umenielewa. Ni wewe chaguo lako, lakini hauruhusiwi kuinstall software, I mean antivirus software mbili kwa wakati mmoja kwenye PC yako. Chagua moja, weka, kama utaipenda utatumia, kama utaipenda utaweka nyingine. Ndio ushauri wangu. Kuona hii utarun vile vile, utaklik run kama kawaida, utaendelea kufanya nini? Kutumia. Utaendelea kufanya installation vile vile, na yenyewe ni kama nilivyokuelekeza jinsi ya kuinstall ile Avast, na yenyewe ni hivi hivi, haitofautiani kabisa. Kwa hiyo mimi nita cancel kwa sababu sihitaji kuinstall, lakini wewe utapohitaji kuinstall hii, labda ndio hii umeipenda, uta install. Ndani hapo umenielewa. Basi nataka nikueleze kipati cha mwisho kabisa ambacho ni very important. Kipati cha mwisho ni ku remove all viruses infected on your PC. Kuna command ambayo utatakiwa, yani kama PC yako tayari isha be infected sasa. Kuna mtu tayari kaja akakuwekea virus kwenye PC yako. Sasa unataka zile virus zote uziremove kwenye PC yako zote, system nzima yani ina remove. Cha kufanya, nenda kwenye keyboard yako. Sasa mimi natumia on screen keyboard hapa, natumia on screen keyboard, on screen keyboard. Wewe kwenye nani yako, kwenye keyboard yako tafuta window button then R. Unaona itakuja kama hivi, unaona itakuja kama hivi. Then baada ya hapo utatype neno fulani, utaandika MRT. Unaona MRT, utakliki OK, utaisubiria. Sasa hii command inakwambia welcome to a Microsoft Windows Malicious Software Remover Tools. Hii command ina remove naweza nikasema virus zote kwenye PC yako, yaani kama tayari isha be infected. Unaona, this tool scan for and automatically remove prevalent malicious software. Unaona, kwa utapiga next. Sasa hapa anakuambia please choose a type of scan, maana yake utabidi uchague wewe. Kuna quick scan ambayo ni sikushauri sana, pia unaweza ukaamua wewe mwenyewe tu. Kuna hii full scan na kuna hii customized scan. Sasa quick scan yenyewe ina scan baadhi ya faili, baadhi ya faili zingine haziacha, lakini full scan ina scan whole system. Unaona, customized scan ukibonyeza customized scan maana yake unachagua a specific folder tu unataka uliscan kuremove zile malicious software. Kwa mfano nikichoose hapa folder, maana kama nataka kuremove kwenye hii sehemu ya Adobe, nataka ni move to malware au malicious software ambazo zipo hapa, nita click hapa afu then nita select folder. Ina maana virus zitakao be removed ni zile ambazo zipo kwenye hilo folder, lakini mimi nakushauri chagua hii full scan. Unaona, chagua hii full scan, alafu kwa sababu hii full scan ita scan whole system of the computer, uta click next. Sasa hii kitu itaanza, unaona, after this operation complete the tool will provide you with a report of malicious software that was detected. Unaona, kwa hiyo itaskani kila kitu na ita remove zile faili mwisho wa siku. Sasa hii kitu inachukua a long time, inachukua muda mrefu sana kukamilika. Unaona, kwa hiyo nakushauri unapofanya hii kitu jitahidi uwe na muda wa kutosha, au unaweza ukairuhusu ukaiacha kwa muda mrefu PC yako ikawa ina scan PC nzima. Kwa wewe utaiacha mpaka itakapojaa. Inachukua muda mwingi sana, inaweza ikachukua almost hata 1 hour, dakika 30, inatokana na kompyuta yako sasa yenyewe malicious software ziko kiasi gani. Unaona, kwa ni nzuri kwa wewe mwenyewe. Baada ya kubi infected PC yako, fanya hii kitu niliyokuelekeza, lakini kama hutaki ubi infected PC yako, basi download zile antivirus software ambazo zitakusaidia kufanya nini? Ku detect hizo virus kwenye different labda kama USB flashes, external devices, unaona. Kwa hiyo itarun kama hivyo. Kwa hiyo na imani hapo umenielewa, lakini mimi nita cancel kwa sababu nikisema tusubirie mpaka hapa imalizike kidogo itachukua muda. Unaona. Kwa hiyo kwa PC yako wewe ukiamua kufanya hivi, maana yake itabidi usubirie, itachukua a long time sana, itachukua muda mrefu sana, muda mrefu sana. Kwa hiyo natumai somo la leo umenielewa, natumai umeenjoy. Usisahau kusubscribe to my channel Shabani Tech Swahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.